Heri kabisa, shari iko kwa wenzetu, sie tuna heri tupu. Wenzetu hawakuwepo, hawamo, lakini wamefikia hatua pamoja, hawamo, wameona kupiga watu ndo watakuwemo.
Hawamo kwamba wanapiga watu.
Ule uchungu ule. Baada ya watengeneze timu yao njiani, watengeneze timu yao ili ikafanye vizuri. Timu yao ikifanya vibaya wanafanya kazi ya kupiga watu. Sasa mpira uko hivyo. Simba tulishatoka na Udisongo, hamna mtu alopigwa. Alafu sisi ndio ilikuwa wa kwanza tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Wao wakati huo wanajifunza kwetu, lakini wao walikuwa wanakuja kushabikia kwa wingi. Walikuwa kwenye kundi wanachukua jukwaa kubwa, mashabiki wa Yanga tupo wanashangilia, lakini tukitoka tumepoteza, hakuna mtu anayopigwa. Robo fainali tunakwenda robo fainali, tunatoka, wanashangilia, wanatucheka, lakini sie hatuwapigi.
Goli mbili.
Lakini wao watoto wanaochipukia juzi, watoto wa 2023, sio somo wa 2023, si ndio wameanza 23? Si ndio 23 wamefika kombe la Luza fainali, walosema la Luza, si ndio wamefika fainali, wakapata na robo fainali moja.
Na ndio limewapa alama.
Limewapa sasa ile alama ile walikuwa wanasema wakitoka hapo wanakuwa wao kwenye renki ya kafu nafasi ya 5. Ambayo Simba watamwacha kule kule ya 7. Yaani yeye anacheza robo fainali 2 ya klabu bingwa awe nafasi ya 5, yule aliocheza 4 na shirikisho robo 2 hayumo, yuko nafasi ya huko, alafu kiponti yuko juu zaidi ya wewe, bado unampita. Viroja hivi Mungu kawaaziri, wameondoka.
Wameondoka.
Wameondoka, hawamo.
Somo
Unajua wamefanya jitihada ya kupambana, lakini mwisho wa siku kwa kudura yake Mwenyezi Mungu basi hawamo.
alama. Somo hiki ambacho kimefanyika siku ya leo hapa kimetoa taswira gani kwa nyinyi mashabiki wa Simba?
Ukubwa wa Simba mimi na uheshimu kweli kweli. Hawa mashabiki zetu hao unaowaona hapa wote sio matajiri hawa. Kuna wengine wametoka Chanika, kuna wengine wametoka Mbande, kuna wengine wametoka Mbezi, kuna wengine wote wamekuja hapa. Sio matajiri, wanapenda tu Simba yao. Hapa ilikuwa kuangalia kuna ugumu kwa sababu watu ni wengi sana. Lakini watu wamefikia hatua wasiangalie mpira, wamekaa tu pembeni wanasikiliza kama kwenye redio. Maspika si makubwa, lakini TV hawaioni kwa sababu watu wengi. Yote haya ni kwa sababu ya familia ya Simba. Tunakutana wana Simba kusherehekea jambo letu. Leo tunakwenda kuingia kwenye hatua ya robo fainali tukiwa tunaongoza kundi. Hii iandikwe rekodi ya pili ambayo Vivinywila Magwiti au Ngogwe hawajawahi hata mwaka mmoja kuingia kwa kuongoza kundi. Labda mimi sijui, lakini mimi najua kwa sababu ni watoto wa 2023, ni watoto wadogo kabisa wajuzi, hawajawahi. Kama ipo sema, na wakiwa hivyo watabandika mabango kote, tumeingia kwa kuongoza Dar es Salaam nzima. Malimbukeni hao wanaitwa. Si umeona wametufunga 5-1, wametufunga 5-1, wamebandika mabango kote. Sasa si hatujamfunga 5-0. Yaani hamna yeye alichofanya Simba hajafanya. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana malimbukeni wakipata vitu hivyo hiyo. Bwana somo wewe shahidi. Sisi mmetuona pale Coco Beach tunapiga soka. Tumecheza pale. Unakumbuka bichi soka? Timu yangu mimi nikachukua.
African Football League
Bwana wewe unakumbuka somo African Football League ile zidi na Al Ahly. Hamasa ilikuwa pale. Timu yangu ikachukua kombe pale, mimi nikiwa na mimi niko uwanjani na upiga.
hamasa ilikuwa. Ulikuwa unasugua lakini ulikuwa unasugua.
Nilikuwa nasumbua, unakumbuka? Sisugui, nimecheza mechi zote. Nilikuwa nachezea CDF Simba Damu.
Ndio.
Tumechukua. Umeona? Na tulivyomaliza pale tukacheza tena pale nyingine. Timu yangu ya Tawi Nguvu ya Simba Asilia tumefika fainali, kapteni mimi mwanzo mwisho nacheza. Ya tatu tumefanya hapa. Hapa kama unakumbuka juzi ya matawi hapa. Ilikuwa namba 9 Juma Mkamba rais wa vitambi huyu hapa, namba 10 mimi hapa. Tumetoka robo fainali. Sasa wewe unasema hakuna. Sasa yale yote tulioyafanya mwisho wa siku bwana, haki ya Mungu, wiki moja nyuma tu nimewakuta Zakiemu wanafanya lile lile tunalolifanya sisi. Nyie mashuhuda, nyie mlikuwepo, mimi sikuwepo. Wamecheza mpira kwenye hamasa hawajasema.
Wamecheza hawajacheza? Wamecheza. Wamemwiga nani? Simba. Mna ulimi unakuaje bwana, una kigagaziko kaka somo, ulimi wako hauna udata. Sema kweli, kulu haki lau kana.
Mura. So, sasa tuje kwenye hiki ambacho Simba mmekifanya katika timu nne ambazo zimetoka katika ardhi ya Tanzania na mbili Zanzibar kule, ni pekee mmebaki. Siri yenu ya mafanikio kwenye michuano hii na kipi hasa wengine wanapaswa kuiga kutoka kwenu ili kuhakikisha kwamba timu za Tanzania basi zinakuwa zinafanya kama mnavyofanya wekundu wa Msimbazi Simba?
Sisi hatukuweza kutoka kwa sababu ndio majiant wa haya mashindano, ndio maana tumerevo aggregate ya miaka 6 mfululizo, pasu pasu, robo finali. Wakati wao wanasema kwamba oh, nyie mwaka robo, mwaka robo. Umeona? Subiri basi Juma Mkamba, una haraka wewe, nitawaambia watu wakufukuze bwana. Wakati wanakuwa madini hapa nyumbani kwake bwana, we awe na madini kupita mie huyo.
Anakuongezea madini.
Wakati robo finali sisi tunaingia, wakawa wanatuita sisi mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Ukiwauliza wao hawajui. Si tulikuwa tunawauliza wao hawawezi kuingia, lakini sisi tunaingia. Jana tumethibitisha, mwisho wa siku wameitaka robo finali hawakuipata, wakabaki bana.
Wanalalamika mnatia mkono, mnatia mkono,
Sasa na wao siwatie mkono, mbona wametufunga 5-1 pale, mkono ulikuwa haupo, waliupeleka wapi? Au walikuwa na mwiko?
mnawazidi.
Tunawazidi wapi? Si wametufunga 5-1.
Kija huku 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 mnawazidi, wanasema mnacheza sana.
Ndo wajifunze kwetu sasa, ndio wajifunze kwetu sisi, ndio wenyewe wa haya. Wao unaowaona wale wamenungunika na leo kimya mitandaoni toka jana, tunawakimbiza jana, wanakimbia tu. Ili robo finali bora sana. Robo finali, si umeiona hii timu tunaambiwa sijui imecheza robo finali moja na ikacheza sijui wapi sijui mwaka gani 80.
Mwaka 80
Sasa wale hawataki robo finali, ndo kama wao wametolewa jana, lakini robo waliitaka pale, ndo tukatangedele, sio kwamba chai kuipata ile chai ndio mtihani. Sufuria atapata wapi? Kijiko, sukari, moto atawasha wapi? Mwisho wa siku anaenda kula majani, kwa sababu huku anabuguziwa. Ndo yule robo kaitaka, lakini hawezi kuipata, uwezo wa kuipata anabuguziwa na timu zingine. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku Simba sisi tunaendelea na utaratibu wetu. Sasa hii tuambie, wafanye wanavyotaka, waroge kila wanavoroga. Simba anaenda kucheza fainali na Simba ndo itakuwa wa kwanza kulileta kombe la Mama Samia hapa. Lile kombe Mama Samia analitaka. Kwa hiyo Simba tutakuwa wa kwanza kumletea Mama Samia kombe la shirikisho hapa, ambayo haijawahi kutokea.
mnaleta kombe wakati mnatengeneza timu, au ile msemo kwamba mnatengeneza timu maisha.
Hiyo timu kila tunavyokwenda timu inazidi kwenda mbele, kwa sababu timu hadi ile mechi ya mwisho tuliokuwa tumecheza na Angola Bravo, tulikuwa na kabla hatujacheza tulikuwa na asilimia 52. Baada ya kumfunga Bravo kule ikafika 56. Leo imezidi sasa imekuwa asilimia 60. Bado tunaitafuta asilimia 100. Kocha Fadlu leo kaujiwa pale baada ya mechi, kasema timu yangu hadi sasa hivi kiukweli naiona ina asilimia 60. Kwa hiyo sasa hivi timu ina asilimia 60. Sasa tunavyokwenda tunapanda, huenda fainali tukacheza tuna asilimia 80 au 90. Hiyo tena basi nakuja namfunga labda Zamalek na mtia 4 hapa nachukua kombe langu.
Yes.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.